Wowote. Tumeshinda michezo miwili, tumepata na sare moja. Tumefunga magoli 7 na tumeruhusu goli 1. Maana yake ni kwamba tumekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, tumekuwa na safu nzuri ya ulinzi. Ni jambo la kupongezwa kwa wachezaji wetu na benchi la ufundi. Baada ya hapo inafuatia mbele ni hatua ya robo fainali. Jana waandaaji wa mashindano haya wametoa ratiba. Sisi Young Africans tunakwenda kucheza na Apere APR kutoka Rwanda. Inaitwa Apere au APR kutoka Rwanda. Kimsingi hiyo ni mechi ya familia kwa sababu Wanyarwanda wote kwa asilimia zaidi ya 99 ni mashabiki wa Young Africans. Na wenyewe Wanyarwanda wakicheza na Yanga ni kama mtu anacheza na role model wake. Kwa hiyo kimsingi APR anakwenda kucheza na role model wake, mtu ambaye anavutiwa naye. Yaani APR wanavutiwa sana na Yanga jinsi ilivyo. Hiyo sio jambo la kuongea kama siasa, je, ni ukweli ambao upo miaka na miaka. APR role model wake ni Yanga. Kwa mechi ya kesho APR anapata nafasi ya kukutana na role model wake kimpira.
Kwa mnakwenda kujipigia, watakuwa wanashangaa tu uwanjani.
Kuwa role model haimaanishi unakwenda kujipigia. Kuwa role model maana yake unakwenda kumpa historia, unakwenda kucheza na kukutana na mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe, mtu ambaye unamvutia. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Lakini kwa sababu sisi Yanga malengo yetu, dhamira yetu iliyotuleta hapa Zanzibar ni kumpata mai wetu. Maana yake tutakwenda kupambana kwa jasho na damu. Tumtoe APR, tuendelee na safari yetu ya kumuinda mtu. Tutamuinda mtu wetu mchana na usiku na atajaa tu kwenye mfumo. Yaani huyu APR ameletwa hapa tumfanye kama njia. Kuna mahala tunakwenda na ratiba inavyoonyesha hapo mahala ni fainali. Kwa hiyo kwa maneno rahisi tu tutampata mai wetu kwenye fainali ili sisi tutimize dhamira yetu. Yaani sisi tumekuja hapa, hata tungepewa mechi ya kwanza makundi na mai wetu tungekuwa tumeshafurahi. Lakini kwa ametengenezewa mazingira tukamkute mwisho. Basi sisi wana Yanga ni jukumu letu kupambana kwa kitu tunafika hatua ya mwisho tunapata tunachokitaka. Yaani sawa sawa umewekewa chakula chako kwenye buffet ya mwisho kabisa kule. Kwa hiyo inabidi ufuate foleni, lakini dhamira yako unaijua. Unapita hapa miogo, unapita, lakini kuna kitu chako na kisubiri kule mwisho. Ndiko tunakoelekea kule mwisho. Kila mwana Yanga dhamira yake ambayo iko Zanzibar hapa ni kuona tumempindua yule samaki, tumekula upande wa visiwani, tumeacha miba tu pale katikati. Ndio dhamira wana Yanga wote ambao wako hapa. Sasa ratiba inatuonyesha dhamira hiyo hatuifikii mpaka tufike fainali. Kwa sisi mechi ya kesho japokuwa ni robo fainali, lakini wana Yanga mechi hii ni ngazi ya kutupeleka kumpata mai wetu.
Kwa mnapambana pia na kuwaombea mtani wenu akutane fainali, ashinde mechi zake.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani tunamtakia kila la heri, ashinde mechi zake, apambane. Na maana jana tumeona mechi yake moja, mchezaji alikuwa hayupo kwenye plani, yuko jukwaani, mambo yakawa magumu, akamshusha jukwaani, akavuliwa jinsi, akapishwa jezi aende akacheze. Tunaomba na wengine ambao hawapo wawalete wote.
Kwa kuna mchezaji amefanyaje?
Jana kuna mtu hakuwepo kwenye ratiba, akawepo jukwaani, akapiga jeans na headphone, mambo yalivyokuwa magumu akamshusha chini, akavuliwa jeans, akapewa jezi, akaambiwa atwangwe. Maana yake ni kwamba wa watu bado hawajimudu. Kubidi tuongeze na dua zetu ili waje kwenye hatua fainali. Tunakuomba mai wetu. Jana umetumia tu mtu kinyume na taratibu. Tumenyamaza, lakini tunataka uendelee kufanya. Hata kama kuna mtu yuko mbali, msafirishe, mlete, uhakikishe unakwenda fainali. Hapo ndiko mahala ambako sisi Yanga tunakutamani wewe mai wetu. Uje tumalize kiu yetu.
Ali, wengi wanataka kufahamu kuna wachezaji ambao wako AFCON na wachezaji ambao hawako AFCON, kwa maana walikuwa mapumzikoni, kina Khalid Aucho, Pacome Zouzoua.
Hapo hapo. Sema Daktari Khalid Aucho, sema Profesa Pacome Zouzoua. Usitamke tu watu kama watamka tu vitu vya kawaida bana. Mimi naweza kusema ALLY KAMWE sawa, lakini sema daktari wa mpira Khalid Aucho, taarifa yake vipi? Profesa Pacome Zouzoua, taarifa yake vipi? Jeshi yao afu unakohoa kidogo. Yupo? Vitu kama hivyo. Usitamke tu hivyo kama unaongea Abdulaziz nani? Weka kwa daraja lao, watu ni wakubwa, sawa. Daktari huwezi kumtamka tu Jeni Kishai, ni Daktari Jeni Kishai. Kenda jeshini kuna luten fulani au dokta kwa mwingi, sasa dokta mitishamba.
Safi tu.
Tuendelee. Swali lako lilikuwa nini?
Wanarudi watakuwepo Mapinduzi.
Hawa ni wachezaji wa Yanga, si ndio bwana eh? Pacome Zouzoua, Daktari Khalid Aucho, jeshi yao yao ni wachezaji wa Yanga. Memsahau Master Pass Kiungo Bamia, Bakari Salum Shua Boy ni wachezaji wa Yanga. Niliwatuma kazi muende kwenye waandaaji wa Mapinduzi mkapeleleze, mkachimbue, mkachokonoe orodha ya wachezaji wa Yanga ambao tumewasajili. Kimsingi michuano hii ina kanuni.
Kuna watu wanasajiliwa. Kwa hiyo nyinyi mngekuwa mmeshakwenda, mngeshajibu hili swali kwamba wapo au hawapo. Mimi sijibu mpaka mtaofanya hiyo kazi. Nendeni kwenye kamati, waulizeni, tunaomba orodha ya Yanga.
Kamati tumeuliza, wamesema kwa majina ya kusajili wapo, lakini visiwani Zanzibar tuwaone wapo.
Wamesemaje? Yeah. Ah, wamesemaje? Basi tulia. Huo mtodi keka usiwe nao na haraka, nyama zipo huko chini. Wewe usiwe na haraka na mtoto utaungua kaka. Kula taratibu. Nyama zako zipo wapi? Wamesemaje mashindano?
Wapo.
Wamesemaje?
Wapo.
Nyama zipo chini. Anko vipi? Kwema? Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master.
Mchezaji wenye mchezo wa kiungwana anapita.
Niambie. Pata fair play
Sawa, tuambie Ali, utayari kwa upande wa wachezaji ukoje, lakini pia kikubwa zaidi ambacho mnawasisitiza ni kipi? Maana tunaona mnasema kwamba mnalitaka kombe na mnataka mai wenu mkutane naye kwa maana ya mtani wenu.
Tunataka vitu viwili, mai wetu na kombe la Mapinduzi. Utayari uko wa kiwango kikubwa sana. Wachezaji wako na morali kubwa, wako na ari. Yanga akiomba ruksa, anataka kuja Zanzibar, jua anamfuata mai wake huko. Vijana wa Yanga na muziki mnajua. Bwana Msheri njoo, wewe una jambo kidogo. Njoo Msheri. Msheri kibwana.
Anachukua kumbukumbu.
Makini kidogo, nyinyi mna jambo kidogo hapa. Hujawaambia?
Na sisi ungetuletea.
Sabaje wewe? Msheri, nataka kumhoji mtu.
Sisi ungetuletea.
Nataka kumhoji mtu. Sawa. Msheri njoo, Msheri njoo jiwe, njoo jiwe captain. Njoo jiwe kidogo captain.
Inakuwaje?
Shwari.
Usiruhusu goli mpaka tutapofika finali tumpate mai wetu. Ndio assignment niliyokupatia hiyo. Si ndio bwana?
Sawa sawa.
Kaa pale, hakikisha unalinda timu mpaka mwisho tufike finali. Fika finali kuna mtu tutampata pale.
Ili kama jeshi ukiambiwa na amri una
Tekeleza. Ongea na Msheri hapa.
Sasa unaenda wapi Msheri? Tukoje kidogo?
kumbe bado ukajua washamaliza.
Utuambie kwa upande wa wachezaji maandalizi yenu yakoje?
Maandalizi namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri na tumejipanga vizuri kwa mchezo unaofuata kwa sababu ni muhimu kuweza kufuzu hatua ya nusu.
Kile ambacho mnahamasishana sana wachezaji kuelekea kwenye mchezo, tunajua mnakutana na APR hatua ya robo finali.
Na yeah, tunahamasishana kitu kizuri kwa sababu lazima tuhamasishane kitu ambacho najua kinaenda kusaidia katika mchezo kupata matokeo, kuweza kufuzu hatua ya nusu. Kwa hiyo tunaongea vizuri.
Kwa upande wako Msheri, tunaona unapata nafasi huku. Hii kwako kama mchezaji inakuwa ina faida kiasi gani?
Sasa unataka nipate nafasi wapi?
Kote kote Mapinduzi tumeona pia.
Of course. Kwangu mimi lazima nicheze vizuri kwa sababu unapopewa nafasi lazima uonyeshe. Mimi nimesajiliwa kwa sababu ya kucheza. Kwa hiyo siangalii sehemu ya kucheza ni wapi. Kokote nitakapoambiwa nicheze nacheza. Kwa hiyo nitapambana kupambania nafasi yangu kwa sababu yule aliyekuwa bora sasa hivi alianzia chini kufika bora. Kwa hiyo na mimi naanza huku kwenda kuwa bora zaidi. Yeah.
Mpango wako kwa msimu ikoje?
Kuifikishia timu yetu mbali, kuweza kutimiza malengo ya timu yenyewe na malengo yangu. Yeah.
Msheri, wewe ni kipa namba 2 wa Yanga pale, kwa sababu tunasema labda namba 1 ni GPR ambaye anakuwa kupata nafasi kubwa kucheza.
Yes.
Inakuumiza kichwa kiasi gani kupambana kupata nafasi ya kwanza?
Lazima niumize kichwa kwa sababu Diarra ni kipa mzuri sana, anaweza kufanya kila kitu na anacheza kadri ya uwezo wake na uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, na mashabiki wanaridhika na uwezo wake. Kwa hiyo lazima kibinadamu uumie kichwa, lakini usiumie kwa mabaya, ufurahie kwa unachokifanya kwa sababu najifunza vingi zaidi. Endapo leo kesho hayupo, naweza kufanya vile vile ambavyo kavifanya.
Na vipi unahakikisha kumshawishi mwalimu na wewe akuachie wewe unaanza sasa?
Ndio nimuonyeshe huku ili next time ajue kabisa sina wasiwasi endapo Diarra yupo Msheri anaweza akacheza.
Msheri Masuti.
Du, suti gani hiyo?
Hata umeona uliuliza kwamba hivi comment zilikujaje? Kama ungekuwa uchezi mpira kwa suti ile, ungekuwa unafanya kazi gani? Comment nyingi zilikuja.
Mara yani matatizo mengi.
Lakini mwenyewe ipi ulipenda comment ambayo baada ya kuona pale
President wa nchi. Yeah.
kila la heri.
Inshallah.
Augustine Okrah bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake imeimarika vizuri. Alivunjika mshipa wa pua kama ambavyo taarifa ya Daktari Moses Etutu ilieleza, na alipumzika hospitali kwa siku mbili kwa sababu alikuwa anatoka damu nyingi sana puani. Yes, tumpongeze sana daktari wetu Moses Etutu, lakini pia tupongeze madaktari wa hospitali ambao walimpokea Okrah. Huduma ya kwanza ilikuwa nzuri, akaweza kukata damu na baada ya vipimo ikaonekana amepasuka mishipa ya puani. Tatizo ambalo kwa mujibu wa daktari haitachukua muda mrefu sana kuja kukaa sawa, na kama umesikia kocha Musa asema kupumzika siku ya kesho hata kuwepo kwenye mchezo, na kama Mungu akijalia tukifuzu kwenye hatua inayofuatia tutaangalia recovery yake, kama atakuwa fit anaweza kutumika, lakini hatuna sababu ya kumuaisha kwa kutaka kuonyesha msajili. Tuna mpango mrefu sana huyu mchezaji, Ni mtu ambaye tunajua atakwenda kusaidia quality yake kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama hali yake haitakuwa imetengemaa 100%, 100%, hatutamlazimisha acheze kwenye mchezo huu wa robo finali wala nusu finali kama itokea tumekwenda. Tunataka aimarike na atengemae kwa 100% ili aje kuwasaidia wananchi.
Chuma kingine mnashusha lini?
Chuma kingine, Vice President umeona hapa yupo hapa.
Nenda zake.
Chuma kingine, kwa taarifa ambazo amenigea Vice President, itakuwa tumeshamaliza michuano. Maanake michuano hii kwa fainali tarehe 13 tutakuwa tumeshamaliza, lakini kabla dirisha halijafungwa tutakuwa tumeshashusha chuma kingine cha
Umesema mai wako ameshusha vyuma viwili leo katambulishwa. Kila mtu kashika kichwa.
Sijaona mimi.
Babacar Sarr.
Sijaona wala.
Yes, Monastir ile.
Sijaona. Jina gani?
Tunafahamu mchezaji Babacar Sarr.
Jina gani? Tulipocheza Monastir hakuwepo huyo mchezaji. Tulipocheza sisi na Monastir. Hivi vitu havina unafiki. Nenda tu Google uta search line up. Mimi kwa hiyo jina sikumuona kwenye line up. Hakucheza mechi yetu. Labda alikuwa anaumwa, labda alikuwa na shida nyingine, si kwenye tulipocheza mechi ya Monastir hakuwepo mchezaji. Na sijajua kama amekuja
Tanzania.
kwa Tanzania.
Ni muda wote anaweza akatua.
Sawa.
Kwa hiyo kimpendeza kocha akiwa yuko fiti, uende mkakutana naye huko unako tamani kukutana nao.
Vizuri. Ukimkuta mai wako amevaa nguo mpya nao ni jambo zuri. Ukimkuta mai wako amevaa nguo mpya amependeza ni jambo zuri. Kwa hiyo kama atakuja aje, si mpango wetu uko pale pale. Tunataka tule usamaki bara na visiwani. Tushamla bara tutampindua, tutakuja kula na visiwani. Kati tunaacha miba tumechamaa namna hii. Kwa hiyo kama atakuja, ina maana yake itakuwa mai amepata nguo mpya. Tutamkanda nayo hivyo hivyo.
Kwa hata aje nani, nyinyi hamna wasiwasi, hakuna pressure wala nini.
Si malengo yetu ni kumfata mai wetu hapa Zanzibar kwa sababu yupo. Kwa lazima tuhakikishe tunapambana mpaka tunamfikia mai wetu. Na tukimfikia kama atakuwa ameongeza watu ndio jambo zuri tunataka sisi. Kwamba pakosekane sababu kwamba yuko fulani, yuko fulani. Tunataka wawe wote na aje na nguo mpya kama hivyo, itakuwa jambo linatupa raha sisi.
Mchezo na APR alitegemee full booster ama
Kocha Musa amezungumza vizuri leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Kimsingi Yanga tunakwenda kuanza mashindano kesho, kwa maana sasa ushindani ndio unakuja kweli. Na akatoa kodi kwamba kesho anakwenda kupanga kikosi bora zaidi cha Yanga. Nimeona mitandaoni mmeandika, mmejadili, mmechambua Yanga wanaongeza majeshi, wanafanyaje? Niwaulize swali. Sisi tumemsajili Profesa Pacome, tumemsajili Yao Yao Jeshi, tumemsajili Khalid Aucho. Kuwatumia nauli wakaja Zanzibar ni jambo linalowakera? Kama linawakera semeni, kama linawakera semeni tuambie wasije.
unawauliza swali?
Kama haliwakeri basi tulizeni boli, tulizeni hapo mlipo. Ni wachezaji wa Yanga watakuja, atakuja rais hapa Zanzibar, kila mwana Yanga atakuja. Mnaogopa nini? Hofu iko wapi yani mkisikia kwamba jeshi yao yao wanakuja, mnaogopa nini yani?
Watu wanataka kuwaona, ndio maana pengine wanaulizia sana.
Wataonekana. Unajua sio wanaonekana kwenye ligi siku zote hizo bwana. Wapo. Yaani hofu yenu nini yani mkisikia kwamba watu yaani kabisa mnafanya inakuwa ajenda. Wanakuja mnaanza kutetemeka. Mtakuwa mlali. Siku bleach kitu hapa mtakuwa mlali nye. Bleach kitu hapa mtakuwa mlali. Kwa hiyo tulieni, msiwe na haraka, ni wa Yanga hao. Tulizeni ball. Tunamtaka mai wetu. Kwa hiyo tusipangiwe njia, tusipangiwe namna ya kumtafuta mai wetu. Tunajua sisi tunapitaje. Tutakutana fainali inshallah. Tutakutana fainali inshallah. Na tunamwombea kheri na yeye. Mungu amjalie kheri. Hizo nguo mpya anazochukua ziwe nguo za kumpendeza aje nazo fainali. Yaani tumkute mpya vizuri tena. Pige mambo yetu.
Sawa, Ali, naona kadri siku zinavyozidi kwenda mashabiki wa Yanga nao wanazidi kujitokeza kwa wingi hapa Zanzibar. Hii unaichukuliaje?
Wana uhakika, mashabiki wa Yanga wana uhakika. Alafu kinachonipa raha mashabiki wa Yanga, yani wana uhakika na timu yao yote, sio kikosi. Wanaweka na booster yao yote. Godi, njoo. Yaani mashabiki wa Yanga wana uhakika na timu yao yote, sio kikosi. Unauliza kwamba mashabiki wa Yanga wanazidi kuongezeka Zanzibar.
Ndio.
Namwambia mashabiki wa Yanga wana uhakika na timu yao yote, sio kikosi. Timu yao yote, yani maana yake hata akianza Hamisi Nanguka hawa watu wanafurahi.
Tuna uhakika.
Akianza Shaibu wanafurahi. Akianza bwana mdogo huyu tulimtoa hapa Shahani wanafurahi.
Shekhani.
Umeelewa? Akianza William midfielder wanafurahi.
Ai, tena ndo balaa
Umeelewa? Hawa hawana kauka nkuvae.
kabisa.
Hawa. Kwa hiyo hawa hawajafuata kauka nkuvae, kumeifuata Yanga. Yaani hata siku mimi nikiamua Gamondi akanipa jezi, Kachukue mbavu ya kulia, wanashangilia hawa, hana shida.
Sisi tunalizika.
Hawa wanaiamini Yanga, wengine ndio kauka nkuvae sasa.
Wengine ndo kaukanko.
Masiara. Sasa hadi akacheza namba 8 pale kwa mfano, afa anakutana na yule Zuena wa kule alopaka bleach.
Yani
Yule wa upande wa pili kuna Zuena kule naye kapaka bleach, sio Pacome yule.
Mbona Zuena?
Sasa hali acheze pale. Sisi tusikubali. Sisi mtu akivaa jezi yenye nembo ya Yanga.
Hata semaje akiingia uwanjani akivaa jezi ya Yanga?
Kavaa nembo ya Yanga huyo mtu
wanashangilia. Hawa hawajafuata kauka nkuvae huko. Yani kauka nkuvae maana yake haijulikani wewe Idi unaswali na kanzu ipi, Aisha unaswali na kanzu ipi, Ijumaa wewe kila swala kanzu yako ni hiyo hiyo, haiwezekani. Tika vitu kidogo tofauti tofauti. Yani ipo kama sare ya shule yani. Hamna, sisi tuna timu ambayo tumesafiri nayo huku inatupa uhakika wa kuishangilia. Ndio maana mashabiki wa Yanga wanakuja tu, wanamiminika hapo, wanajua kabisa exactly tuna timu nzuri kule.
watakuja wengi.
Yote anaweza katugia matokeo. Lakini wengine huku wakisikia tu ndio hiyo Mungu jalia mmoja kaumia, uwanja unabaki mweupe wewe. Fresh eh? Sita, sipati sita kaka.
Na sita tushawahi.
Tushawa. Tume
Usiwape kodi, kuna miaka 60 ya uhuru. So unaona sita ile si sifuri, miaka 60 ya uhuru.
ehe. Ya uhuru, ya mapinduzi hapa ya Zanzibar.
Alafu kuna sita tushawal.
Mapinduzi.
Sita tushawal, uhakika. Yaani mtu akiakanyaga hizo kodi nzito
Hawezi kuelewa, hawezi
6.
hawezi kweli.
kuelewa.
Basi sawa, sisi tuwashukuru kwa muda huu.
Bwana Jeni, umefikia wapi? Umefikia wapi?
Nyumbani
Wapi yani wapi? Bububu wapi yani? Wewe usemi, sema wapi umefikia wapi?
kwetu Chukwani.
Chukwani?
Zanzibar hii unaweza ukapewa daku au futari. Unataka daku au futari?
Unachagua wewe.
Hivi vyote afu mimi nyumbani hapa.
Yani uko nyumbani unatutisha au?
Yaani hapa siogopi, sijui unaelewa.